Kupitia ukurasa wa Yanga Sport Club ulitoa taarifa kuhusiana na kijana kutoka nchini Kongo ambaye alitrendi sana baada ya klipu yake kutambaa kwenye mitandao ya kijamii akiimba nyimbo za Kikongo, ambapo tulishindwa kuelewa ni kitu gani akichokizungumzia, lakini tulipendezwa sana na msamiati wake ambaye alikuwa akisema tabulele na hata pembeni yake alikuwa anakiitikia akisema la, tabulele la. Sasa msemo huo umekuwa maarufu sana nchini Tanzania baada ya afisa habari wa Yanga Ally Kamwe kuutumia katika swala zima la kuhamasisha kampeni za Yanga katika michezo. Sasa hivi karibuni Ally Kamwe alitoa taarifa za kwamba yule kijana ambaye aliimba yule kijana wa tabulele la atatua Tanzania. Sasa rasmi kijana huyo ametua usiku wa leo ikiwa majira saa 4 pale uwanja wa Taifa wa Julius Kambarage Nyerere International Airport na kupokelewa na Ally Kamwe na baadhi ya mashabiki wa Yanga ya kwamba kijana huyo atatumika kwenye swala zima la kupromote mchezo wao dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Taifa. Na mchezo huu utakuwa ni mchezo wa klabu bingwa wa karata ya pili wa Yanga Sport Club baada ya kupoteza mchezo wao wa kwanza dhidi ya ACC Belouizdad kwa bao 3-0. Tukumbuke kwamba Ally Kamwe alisema kijana huyu endapo atatua Dar, siku atakayotua Dar, basi ataandaliwa collab na msanii mkubwa sana Tanzania ambaye atakuja kuimba naye nyimbo hiyo au kufanya remix kwa ajili ya Yanga. Wewe unadhani msanii gani ambaye atatambulishwa siku hiyo kufanya collab kwa ajili ya Yanga? Unadhani nani? Sasa tuachie komenti yako hapo chini na sisi tutakujuza endapo taarifa zitatolewa msanii gani ambaye atatumika kufanya collab hiyo au nyimbo hiyo hususan kwa ajili ya Yanga. Tabulele la.